Baraka ndio kitu kinachotakiwa mwanadamu akitafute kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baraka ndio mafanikio, baraka ndio ziada. Kwa bahati mbaya sisi sasa hivi watu tunataka vitu, tunataka vitu, makoti, simu, magari, majumba, kamera, watoto, wake, vyote vitu hivyo. Akili yako imekaa unawaza kosa vyote, lakini Mungu akubariki. Hata ukivipata usivifurahikie, jiulize, nina koti hili limebarikiwa? Koti unalo limebarikiwa na Mungu? Nao watoto, bwana mipango, wamebarikiwa watoto wako? Una majumba mitaa yote ya Dar es Salaam, sawa, sio mbaya, mabruk au mubarak. Angalia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili. Sasa kitu kidogo tu, hata mtu akioa, ndugu yako akioa, akishamaliza kuoa tu unatakiwa mwambiaje? Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa. Umeona? Hakuombei Mtume anasema mwenzenu akioa mwambieni Mungu akubarikini wakati wote. Ndio barakallahu lakuma wa baraka alaikuma, na awakusanyeni katika kheri. Hivi ndio cha kuomba. Au Mungu akujalie muwe na watoto, ushaelewa? Mungu akujalieni muwe na maisha mazuri, Mungu akujalieni muwe na magari. Mtume anasema usimwombee mtu hivyo, muombee baraka. Usimwombee hata watoto, kwa sababu akipata baraka atawapata watoto wema, atapata maisha mema, atapata kila kitu. Kwa hiyo tuache sasa masala ya kutafuta vitu, twendeni tukatafute baraka. Tuseme ni insha Allah, tena insha Allah. Mungu mwenyewe anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu, ndio faadhaknahum bima kanu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Lau watu wote wangemcha Mungu na wakaendelea kuamini, la fatahna alaihim barakatin minas, tungewafungulia baraka. Asemi tungewafungulia mahela, tungewafungulia sijui, la fatahna alaihim barakatin minas samai, tungewafungulia.